Mbunge wa jimbo la Bukoba Vijijini Dr. Jasson Rweikiza ameeleza jinsi alivyoipokea hali ya mfumuko wa bei, huku akieleza kilio cha wananchi baada ya bidhaa kupanda bei. Ameyasema hayo baada ya kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi jimboni kwake kwa yale yaliyofanyika kwa mwaka mmoja tangu aingie madarakani.
Mfumuko wa bei ni jambo baya sana. Mfumuko wa bei ni jambo baya kwa sababu kukiwa na mfumuko wa bei, uchumi unayumba. Mfumuko wa bei, nauli zinapanda. Ukipandisha nauli, ina maana hata ndizi kutoka kule kijijini kuja mjini utailipa gharama kubwa kuliko ile ambayo ungelipa kwenye usafiri. Kwa hiyo mlaji anayekula ile ndizi atalipa hela kubwa zaidi. Sukari kutoka kiwandani kuja kwenye maduka, gharama itapanda. Na mambo yote yatapanda, bei zitapanda. Kwa hiyo ni shida kubwa, uchumi unayumba. Hatulipendi hata kidogo. Na tunapiga kelele bungeni, naona wabunge wenzangu na sisi na mimi mwenyewe tunalisemea sana kwa msisitizo sana, kwa ukali, ili kwa kweli serikali ijitahidi kulipunguza. Lakini nikisema hivyo tunafahamu matatizo yaliyopo. Kwa mfano, leo bei zimepanda sana kutokana na upandaji wa mafuta. Mafuta yakipanda, nauli zinapanda. Nauli zikipanda ndio kila kitu kinapanda. Sasa mafuta kwa nini yamepanda? Yamepanda kutokana na vita vya Ukraine na Urusi. Hii imekuwa na madhara makubwa kwa uchumi wetu, na sio Tanzania peke yake, ni dunia nzima. Kwa hiyo tunapiga kelele, lakini tukijua kwamba kwa kweli serikali haina kikubwa cha kufanya. Inajitahidi, lakini inajaribu kufanya inalowezekana, lakini haijafikia mbali sana kwa sababu hali ni ya dunia nzima. Kwa hiyo tunajitahidi kulisemea, lakini tukifahamu madhara yake.
Na hapa anaeleza baadhi ya mambo aliyofanya kwa mwaka mmoja ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020.
Nikianzia elimu, wote mnafahamu katika muda wa mwaka jana yamejengwa Bukoba vijijini madarasa 85 kwenye shule za sekondari peke yake. Shule za sekondari madarasa 85. Na kwa mara ya kwanza wananchi wamepata madarasa haya, watoto wao wanasoma pale bila kuchangia senti 5. Huko miaka ya nyuma ilikuwa ni patashika. Ikija ujenzi wa chumba cha darasa, wazazi wanahangaika sana, wanajua michango itawatoa roho. Wanachanga. Jimbo letu lina vijiji kule, lina maeneo ya nje ya mji, lina mashamba, lina nini, watu wanakimbia waenda mashambani kwenye mabwawa huko kujificha. Wakija wa mgambo wale mgambo wasiwakamate. Safari hii wamejengewa na serikali kwa 100%. Kwa hiyo imekuwa ni jambo zuri sana, jambo la kumshukuru Mungu, lakini kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusaidia jambo hili kwa kiwango kikubwa. Na naposema madarasa 85 haya na sekondari, yako mengine mengi yamejengwa shule za msingi. Kwa hiyo hatuna upungufu katika eneo hilo. Sekta ya maji, tuna miradi mingi inaendelea mjimboni, mingi kweli. Kuna kata 6 pale eneo la Ikimba. Kuna mradi mkubwa umesanifiwa, usanifu wa kina na upembuzi yakinifu umekamilika. Na sasa hivi tunatafuta fedha ili mradi huo uanze kujengwa, watu wapate maji. Mradi wa Kemondo Kanazi huu utahudumia kata 7. Huo mradi unagharimu shilingi bilioni 15.8 na ujenzi umefikia hatua kama 80% 85 hivi. Unakwenda kwa kasi. Chanzo cha maji kule chini ziwani umeshakamilika. Mabomba yameshawekwa kuanzia kwenye chanzo mpaka kwenye tanki pale Kanazi, kitongoji Kanazi. Mabomba yamewekwa kuanzia pale kwenye tanki kubwa kwenda kwenye kata mbalimbali hizi ambazo nimesema. Mimi mwenyewe nimeweza kuzunguka kwenye mashule, tuna shule za sekondari kwenye jimbo hili 32. Mwaka jana nimetembea shule zote 32. Zote nimetembelea kuwasalimia wanafunzi na watumishi pale, walimu na watumishi wengine, na nimewagawia mipira kila shule mipira miwili, nimewagawia uji kila shule shilingi 200,000, nyingine shule nyingine 300,000, ili wasaidie wazazi kununua sukari watoto wapate uji wenye sukari. Nimetembelea shule, tuna shule za msingi 141 kwenye jimbo hili. Nimetembelea shule za msingi 70. Nimewapa mipira miwili miwili kila shule, nimewapa shilingi 200,000 za kusaidia kununua sukari ya uji.